Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wakafa fakam ata kam latafa wassalatu wassalamu ala Mustafa amma ba'd. Muislamu anauliza swali anasema, naomba ufafanuzi wa kutosha kuhusu hadithi ya Mtume, Allah amsalie amsalimishe, aliyotukataza kuswali baada ya fajiri na baada ya asri kuwa jua linazama na linachomozea kwenye mapembe ya sheitani. Hapo sielewagi, hapo sielewagi kitu. Je, mapembe kweli ni mapembe kweli au hiyo ni kinaya? Kwanza tuko na kaida katika fiqhi inasema al-aslu fi lkalami alhaqiqa wala yuhmalu ila almajaz illa bidalilin, asili ya maneno ni uhakika. Mtu akisema pembe ni mapembe, mtu akisema jua ni jua, mtu akisema kichwa ni kichwa. Atakayekuja kusema bana, mapembe hapa imekusudiwa nguvu tu, kichwa hapa imekusudiwa akili, jua hapa haikusudiwa lile tunaliona angani. Tunaambia dalili, dalili yako iko wapi? Kama hana dalili, tunaambia al-aslu fi al-kalami al-haqiqa. Hiyo ni kaida ya kifiqhi musallama, imesalimika. Na kwenye aqida ni hivyo hivyo, kwenye aqida ni hivyo hivyo, tunachukua asili ya maneno bila ta'tilin wala tahrifin, bila kuyapinga. Na zipo hadithi tu nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonyesha kama sheitani anaweka mapembe yake kwenye jua. Watu wa maakulat, watu wenye kutaka kutumia lojiki na akili ndio huwa wanapinga hadithi kama hizi. Mpaka nikamsikia mmoja wao akajisumbua kule, akatumia pumzi nyingi, iko nakataa ile hadithi ya jua kwenda kusujudu chini ya arshi, akatumia pumzi nyingi na akajichosha kweli, analeta kauli za hawa na hawa katika watu wa makafiri wa kizungu wana falsafa. Tena Muislamu huyo yuko anatoa mawaidha hutuba ya Ijumaa. Ndio utaona maajabu ya Waislamu kwa leo, yaani wamezalilika na dini yao mpaka na maneno ya mtume wao wanakuwa wanaweka pembeni, wanachukua maneno ya wazungu. Zipo hadithi kadhaa nyingi tu za Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonyesha kama sheitani huwa anaweka mapembe yake kwenye jua wakati linapochomoza, linapozama. Tuzilete hadithi hizo na tulete majumla yake na urefu wake ili watu wafaidike majumla yengine. Hadithi ya kwanza katika Sahih Bukhari na Muslim, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, waqtu dhuhri idha zalat ash-shamsu, wakati wa dhuhri ni pale ambapo jua litakapo toka katikati, litakapomili. Wa kana dhillu rajuli katulihi, unaendelea mpaka wakati kivuli kitakuwa, yani kivuli cha mtu kitakuwa sawa naye. Huyo ni wakati wa dhuhuri. Yani jua likianza kumili, unaanza kuona kakivuli kanaanza kuchomoza, kanachomoza, kanachomoza mpaka sasa kivuli kitakuwa sawa sawa nawe. Huo ni wakati wa dhuhuri. Ma lam yahdhuri al-asr, maadamu al-asr haijaenea. Wa waqtu al-asr ma lam tasfarra ash-shams, ama wakati wa al-asri ni maadamu jua lijakuwa la njano.
Huyo tena wakati wa al-asr, yani wakati wa dhuhuri kiisha, wakati wa al-asr unaingia. Wa wakati salati al-maghrib ma lam yaghibu shafaq, wakati wa swala ya magharibi ni maadamu anga lekundu halijapotea, huo ni wakati wa magharibi. Wakati salati al-isha ila nisfi al-layl al-awsat, na wakati wa isha ni mpaka nusu ya usiku wa katikati. Hapo kuna maneno ya ulama, wakati wa alfajiri, je, ni nusu ya usiku au ni alfajiri itakapochomoza? Na kauli ya pili inshallah ndio ina nguvu, sio masala yetu hayo. Wa waqtu salati subhi min tului alfajri ma lam tatlu'i shamsu, wakati wa alfajiri ni pale ambapo alfajiri itachomoza maadamu jua lijachomoza. Fa idha talaat shamsu faamsik ani salah, jua likichomoza usisali. Fa innaha tatluu baina qarnai shaitan, baina qarnai shaitanin, hakika jua linachomoza baina ya pembe mbili za shaitani. Na katika Sahihi Muslim Mtume akasema salli salata subh, sali sala ya asubuhi, thumma aqsir ani salati hatta tatlua ash-shamsu hatta tartafi', kisha uache kusali, zibia usisali mpaka jua litakapochomoza, uhakikishe limepaa kidogo, limeonekana. Fa innaha tatluu hina tatluu baina qarnai shaitani, kwa sababu jua linapochomoza linachomozaga baina ya pembe mbili za shaitani. Wa hina idhin yasjudu laha alkuffar, na ndio kipindi makafiri wanalisujudia. Thumma salli fa inna salata mashhudatun mahdhuratun hatta yastaqilla dhillu birrumh. Kisha endelea unasali sasa. Baada ya hapo anza kusali swala hiyo itakuja kukushuhudia na itahudhurishwa siku ya Kiyama, itakusaidia. Yani sala ya duha, endelea unasali sala ya duha, ni wakati wake huyo, mpaka wakati kivuli kitakuwa sawasawa na kivuli kitakuwa sawasawa na mshale au na mkuki. Yani maana yake pale penye unajitizama wewe unaona hakuna kivuli, ndio pale penye jua liko katikati, hapo acha kusali. Thumma aqsir ani sala, acha kusali. Fa inna hina idhin tusjaru jahannam, ndio wakati jahannam inakongwa, inawashwa. Fa idha aqbala alfai'u fasalli, ukishaanza kuona sasa kivuli kinachomoza, anza kusali. Fa inna salata mashhudatun mahduratun hatta tusalli al-asr, hapo ni kipindi cha swala, wakati wa swala nyeti, itakuja kushuhudia na italetwa siku ya Kiyama mpaka wakati wa al-asr ukienea. Thumma aqsir ani salati hatta taghruba ash-shams, kisha ukishamaliza kusali al-asr usisali tena, simama, acha kusali mpaka jua litakapochomoza, litakapozama. Fa innaha taghrubu baina qarnai shaitan, kwa sababu jua likizama linakuwa linazama baina ya pembe mbili za shaitani. Wa hina idhin yasjudu laha al-kuffar, ndio kipindi makafiri wanalisujudia jua. Hiyo ni katika Sahih Bukhari, hadithi ya kwanza na Muslim, na hii ni ya Muslim. Na kwenye Abi Daudi walizungumzia kuhusu swala ya al-asri. Maswahaba wameingia kwa Anas, baadhi ya wanafunzi wa maswahaba, ilikuwa ni baada ya swala ya dhuhur. Faqama yusalli al-asr, Anas akawa amesali al-asr. Falamma faragha min salatihi dhakarna ta'jila as-salah, tu alipomaliza kusali sala yake al-asri baada ya dhuhuri, huenda anaweza kuwa imechanga, wallahu alam, au al-asri imeingia akaisali haraka. Tukawa tumezungumzia kuhusu mtu kuharakia kusali mapema. Anas akafanya anasema, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume anasema tilka salatul munafiqin, tilka salatul munafiqin, tilka salatul munafiqin, swala ya wanafiki hiyo, swala ya wanafiki ni hile, swala ya wanafiki ni hile. Swala gani? Yajlisu ahaduhum hatta idha asfarrat ash-shamsu fakanat baina qarnay shaytan au ala qarnay shaytan qama fanaqara arba'an la yadhkuru Allaha fiha illa qalila. Swala ya wanafiki anakaa swala la asri inaingia hasali mpaka jua linaanza kuwa la njano, linaanza kuisha nguvu, linaanza kuzama, liko linazama, ndio anasimama eti jua lishakuwa liko linataka kuzama, liko kwenye pembe za sheitani, Ndio anasimama eti anasali rakaa nne za haraka haraka, hamdhukuru Allah vizuri. Yani sala za haraka ni sala za wanafiki. Mtu mwaminifu anakuwa anasali sala kwa utulivu, hana parapara. Na hii inatuonyesha faida kwamba sala la asri bora, bora ni kuisali wakati wake wa mwanzo, ingawa kuna hadithi walimngoja Mtume sallallahu alaihi wasallam sala la asri wakaisali mwishoni mwa wakati wake ita kutoka, walimngoja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo hadithi ipo, alipokea Imam Bukhari. Pako faida ni kwamba ukiwa uko na udhuru unaweza ukaisali sala ya asri mwishoni, sio vibaya. Au ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko na udhuru kisha wakamngoja. Pako faida nyingine kwamba sala ya jamaa ni bora mpaka inafaa tungojeane, na ndio maana Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, salatu rajulain adhka min salati rajul, swala ya watu wawili ni bora kuliko swala ya mtu mmoja. Wa salatu thalath azka min salati ithnain au rajulain, na swala ya watu watatu ni bora kuliko swala ya watu wawili. Mtume akafanya endelea anasema sallallahu alaihi wasallam, na gisi watu wanavyoenda wanazidi ndivyo gisi sala inaenda inazidi. Maswahaba walielewa umuhimu wa jamaa, ndio maana wakakubali kuichelewesha sala la asr, wakaisali mwishoni kwa kumngoja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo sisi hatungojeani, aasha sali, hamna mgoja mpaka lini? Sala itatoka wakati wake, ushaingia wakati wake, ni wewe unaujua wakati wa swala, wewe hujasikia nyakati za sala hapa. Maadamu sala wakati wake ni mpana, unatafuta jamaa, sio vibaya mngojeane. Na hadithi hiyo itangulia katika Sunan ya Abi Daud, amesahihisha Sheikh Al-Albani. Na hadithi nyingine Amr ibn Abasa As-Sulami anasema qultu ya Rasulullah ayu al-layli asma, nimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni usiku gani mtu anasikika sana kwa Allah? Qala jawfu al-layli al-akhir, ukitaka kusali upate dua zako zikubaliwe, Allah kusikie, jawfu al-layli al-akhir, ndani ya usiku wa mwisho. Faswali mashita, sali utakavyo. Na wakafasiri jawfu al-layl, yani ndani ya usiku wa mwisho ni kipande cha usiku wa mwisho, maanake kama saa 6 kamili ya usiku anza. Fa inna salata mashhudatun maktuba, hicho kipindi ndio sala inashuhudiwa na inaandikwa. Hata tusali ya subha, huo ndio wakati wa swala ya usiku, ukiomba dua zako zinakubaliwa mpaka utakaposali sala ya alfajiri. Thumma aqsir hata tatla ash-shams, kisha alfajiri ukishasali usisali tena mpaka jua lichomoze. Fatartafi qisa rumhin au rumhain, kisha jua likishachomoza liache kwanza lionekane mbele na machomozo yake kama sawa na mkuki au mikuki miwili, liache kwanza lichomoze. Fa innaha tatluu baina qarnai shaytani, kwa sababu hicho kipindi linakuwa limechomoza kwenye mapembe ya shaitani. Wa yusalli laha al-kuffar, na ndio wakati makafiri wanasali kwa kuelekea jua, kwa kumwabudu shaitani. Thumma salli ma shi'ta, kisha sali utakavyo. Sasa baada ya hapo, yani sala ya dhuha, fa inna salata mashhudatun maktuba, hicho kipindi sala ya dhuha ni sala itashuhudiwa na itakuja kushuhudia siku ya Kiyama na inaandikwa kwa Allah. Hata ya'dila rumh dhillah. Acha sasa, endelea na sali sala ya dhuha ni sala ndefu, unaweza kusali rakaa 8, rakaa 6, 4, ni muhimu sana hiyo sala. Mpaka kivuli kitakuwa sawa sawa, yani kivuli kitakuwa kwenye mkuki kionekani hapo. Thumma aqsir, yani pale penye sala jua liko katikati. Fa inna jahannama tusjar wa tuftahu abwabuha, wakati jua liko kati kwa kati inakuwa jahannam imefunguliwa na iko na kongo. Fa idha zaghat shamsu fasalli mashita, jua likisha pinda hapo ndio wakati wa zuhuri, sali utakavyo. Fa inna salata mashhuda, swala hiyo itakuja kushuhudia hata tusali al-asr, kisha sali al-asr, thumma aqsir, kisha acha kusali. Ukishamaliza kusali al-asr usisali tena hata taghruba shams, mpaka jua lichomoze lizame. Fa innaha taghrubu baina qarnai shaytan wa yusalli laha al-kufar, linakuwa linazama kwenye pembe za shaitani na wanalisalia makafiri. Katika sunani ya An-Nasai Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, la tatahayaru bi salatikum tulua ash-shamsi wala ghurubaha, msithubutu kutaka kusali sala zenu wakati wa kuchomoza jua wala wa kuzama. Fa innaha tatluu baina qarnai shaytan, kwa sababu jua linazama wakati wa shaitani inatoa mapembe yake. Sasa swali lako sharhe, unakuwa uelewi chochote katika hii hadithi au ni kinaya? Kuna baadhi ya ulama wamesema ni kinaya, kama al-Imamu al-Baghawi. Al-Imamu al-Baghawi kasema kama ni kinaya, Kama kisi ulivyosema. Tusikie Imam al-Baghawi anasemaje. Tusikie al-Imam al-Baghawi anasemaje kuhusu ulivyosema na wewe kwamba inawezekana kama inaweza kuwa ni kinaya ya hadithi, yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukusudia kweli mapembe, hakukusudia kweli jua. Sheitani na jua wanakutania wapi? Tunaweza kusema hivyo eh? Sheitani ataweza kupanda kwenye jua? Unajua watu sisi tunapeleka peleka mambo ya Mungu na dini ya Allah tabaraka taala tunaipeleka kwa akili zetu. Kwanza tujue shaitani kwa kiasi gani mpaka tuanze kurejesha hii hadithi. Wao usikii kama mashaitani majini wanapandaga mpaka mbinguni kwenda kuiba siri. Kwanza kama jambo lepesi, sio jambo lepesi. Naam. Anasema Imam Ibn Hajar kwenye Fathul Bari, anasema katika hadithi hii fihi ziyada fainaha tatluu baina qarnai shaitan wa fihi ishara ila illati nahi an salati fi lwaqtain almadhkurain. Katika hii hadithi pako inajifasiri kwa nini Mtume swalla salam alikataza tusisali wakati jua linachomoza linapozama. Alisema na katika Sahihi Muslim, wa hina idhin yasjudu laha alkuffar fannahyu hina idhin litarki mushabahati alkuffar, kwa sababu makafiri ndo wakati wao kusali. Mtu anasema bwana, mimi naona Wakristo sio wakati wao huyo. Kwa hiyo Wakristo wanakuwa wanasali asubuhi kwenye wakati wa dhuhuri, wakati wa duha. Kwa hiyo mimi narudisha hii hadithi sasa. Makafiri ni Wakristo tu bwana wewe, pako Mayahudi, pako Majusi, pako waabudu moto, pako waabudu jua. Kwa hiyo sababu ya kwanza tumekatazwa kusali hicho kipindi kwa sababu ndo wakati waabudu jua wanaabudu. Ikichomoza tu ndo wakati wao kusali, ikizama jua ndo wakati wao kusali. Waqad i'tabara dhalika ash-shar'u fi ashya'a kathira, na sheria imetusisitiza sana tujiweke mbali na kufanana na makafiri. Wa fi hadha ta'aqubun ala Abi Muhammadin al-Baghawi haythu qala inna an-nahya an dhalika la yudraku ma'nahu waja'alahu min qabili at-ta'abbudi alladhi yajibu al-imanu bih. Na katika hii hadithi pako radd kwa Baba Muhammad al-Baghawi aliposema kwamba katazo hili la kusali huu wakati halidirikiwi maana yake, yani maana yake ni jambo tu tumeambiliwa la ibada, haliingia akilini, haliakiliki. Kwa hiyo Imam Baghawi anaona kama haya masala ni masala ya kinaya kwa ishara, hapo hakuwa muwazi sana kwa ishara, lakini tukuzidia kushareheshea kwamba kwa nini karna shaitan, kwa nini pembe za shaitani, kwa nini shaitani anaweka pembe zake hapo, kwa nini? Ibn Hajar amesema kwenye Fathul Bari pia sehemu nyingine, anasema inda tului shamsi wa yabqa inda alghurub wa qarna alshaitan janiba rasihi, yani ni hapa kusema pembe za shaitani ni pembe zuri, yani maana yake kwenye pembe mbili za kichwa chake. Yuqalu innahu yantasibu fi muhadhati matla'i shams, inasemwa kwamba shaitani huwa anaweka kichwa chake kwenye ncha za mchomozo wa jua, hata idha talaat kanat baina janabai rasihi, jua likichomoza linakuwa liko katikati ya kichwa chake. Litaqaa sajdatu lahu idha sajada abadatu shams laha wakadhalika inda ghurubiha.
Ili wakisujudu wenye kuabudu jua wamwabudu yeye, wamsujudie yeye. Wala hadha faqawluhu tatlu'u baina qarnay shaytan ay binisbati ila man yushahidu ash-shams inda tulu'iha falau shahada ash-shaytan la ra'ahu muntasiban indaha. Kwa hiyo mtu mwenye akitazama jua ndo shaitani anachoongoza pembe zake pale. Kwa hiyo ukijaliwa kupewa macho ya kumuona shaitani, utamuona shaitani kabisa kaweka kichwa chake pale. Al-Imamu Nawawi naye akafasiri vizuri akasema alqarnani nahiyata ras, yani maana yake ni pembezoni mwa kichwa cha shaitani, wa annahu ala dhahiri. Hii hadithi iko winje wake hivyo hivyo, muiacheni hivyo hivyo. Wa hadha huwa alaqwa, ndo kauli sahihi kwamba shaitani kabisa anapanda kwenye jua pale anaweka. Qalu wa maanahu innahu yudni ra'sahu ila ash-shamsi fi hadhihi al-awqat liyakuna as-sajiduna laha min al-kuffar kasajidina lahu fi sura. Anaweka kichwa chake pale wamsujudie wenye kuabudu jua makafiri, kama jinsi watu wanakuwa wanaabudu picha wanaisujudia. Wa hina idhin, tazama kwenye kanisa kuna picha wanasujudia picha ya Bikira Maria. Wa hina idhin yakunu lahu walibanihi tasallutun dhahirun. Hapo sasa ndio shaitani anakuwa ameamka na nguvu na watoto zake, baada ya kumsujudia anakuwa na nguvu. Watamakunun min an yulabbisu ala almusallina salatahum. Kwa hiyo wakati wanakuwa na nguvu sana mashaitani. Usisubutu kusali katika hizo nyakati, labda sala ya faradhi usisubutu, kwa sababu shaitani anakuwa iko na nguvu, atakushawishi sala yako itaenda wrong. Fakurihati salatu hina idhin siyanatan laha. Kwa hiyo swala ikawa ikataliwa mtu kusali katika hiyo wakati kwa heshima ya sala, kama kurihat fil amakin allati hiya ma'wa shaytan, kama gisi swala ni makruh kuisali kwenye sehemu za mashaitani, kama mathalan kwenye nyumba ya ngamia imekatazwa kusalia humo. Kwa hiyo hii hadithi iko kwenye uwanja wake na ni hadithi sahihi, wallahu a'lam.